Sema wale ambao wamesalia, wale watumishi sasa, unaweza ongea kwa hizo dakika 5 before nihubiri, ama nihubiri ndio muongee. Hubiri, eh? Asante. Basi tutaenda moja kwa moja kwa neno. Sitaki ulale. Nataka ni kama nitakupatia nafasi maybe hapo kama saa 9, saa 10. Lakini saa 9 ni wakati wa maombi vizuri. Unaweza enda mbele za Bwana kumwambia tu kama utakaa kwa kitu cha whatever. Kiamua kukesha kesha. Time nzuri ya kupumzika huwa ni saa 10. Sasa makanisa mengi wameacha kwa sababu ulikuwa mwisho wa umuhimu wako ni saa 6. Sisi tunavuka saa 6 na tunavuka na maombi na moto wa Bwana. Amen. Kama ukijua saa 9 ni time nzuri ya maombi hata kwa nyumba yako. Tuangalie watoto wetu. Tukuje katika kitabu cha Isaia 42 verse 5. Sijui kama imesomwa hiyo. Eh? Unajua nimekuja before mapasta wa. Baba, nalibariki neno lako jinsi lilivyo takatifu. Kila neno lililoko katika Biblia hii ni neno lako na ni kinywa chako. Nami nikiwa nimesimama mbele ya watoto wako ulionibariki nao siku ya leo, sijawaita ila ni wewe umewaita mwenyewe, maana ndivyo ulivyowapangia tangu walivyokuwa matumboni kwa mama zetu. Ulijua siku kama ya leo tutapatikana hapa, na neno litakalohubiriwa ni lile waliotangulia na lile linalokuja. Ijapo walilisikia mahali pengine, na maliza na wewe kwa ajili ya roho zako ambazo ziko mahali hapa. Nami Baba, wacha mapenzi yangu yakavunjike, ila yako yakasimame, kwa sababu umewaita mwenyewe, nena nao mwenyewe mwanzo na hata mwisho, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Unalala kuja wachangamshe. Kuna ile praise ile nani ile siku. Kuja. Kuja uwaimbie hata kama watakuwa wamekaa hapo, lakini wataamuka, watachangamka. Kuja. Ha? So kuja. Kiti chako hakiendi, kiko hapo hapo. Unakumbuka ile ulimpigia sijui namba ngapi ama sio huyu? Wacha tujaribu. Kuna wengine macho ni mazito kweli, akifanya hivi waenda kabisa. Inabidi tuelazimisha yainuke. Hapo hapo tu. Tuendelee praise. Kuja. Kuja hapa wakuone. Kwani ukoje una wasiwasi? Eh? Oh, nguo inapeperusha. Jifunge leso. Wewe umevaa hiyo ukijua inapeperuka. Ndio hiyo. Ile siku uliimba vizuri sana. Si ni kweli KK? Wewe imba atakupata. Unamchanganya. Ama wewe uzime aimbe kwanza. Twende. Na mimi nitakuwa keyboard.
Hawata wewe imba, tutajua vile nitafanya. Wewe mwimbaji anakuwa hivyo kweli?
Okay, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ningependa keyboardist aangushe beat. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Subiri uone baraka za Bwana. Subiri baraka za Subiri uone baraka za Subiri, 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 subiri.
Mwaka huu subiri uone, subiri uone wewe.
Shangwe na vigelegele.
Ah, hey, hallelujah.
Pasta, moja moja tu, moja tu.
Moja.
Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa, Yesu akiwa
Mambo yote sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa,
Kuna tumziki kidogo kwanza. 2025 mambo yako sawa. Yesu bado anatawala, ni mfalme wa wafalme. Yesu bado ako enzini. Haleluya! Mambo ni sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa,
mambo sawa sawa,
mambo sawa,
mambo sawa sawa.
sawa, mambo sawa.
Yesu akiwa Yesu, mambo yote sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Sitaogopa
Siogopi mwaka huu, siogopi.
maishani mwangu, ninaye Yesu moyoni, amehakikisha mambo yote sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa,
Mambo sawa sawa,
mambo sawa,
mambo sawa sawa,
sawa.
Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Sitaogopa
Siogopi wao, siogopi,
maishani mwangu, ninaye Yesu moyoni, amehakikisha mambo yote sawa, mambo sawa, mambo ni sawa, mambo sawa, mambo sawa.
siogopi kabisa. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
1, 2, 3, say.
Yes. God bless you. Mungu akubariki. Bariki. Amen. Si unaona kipawa, kipaji kienuke mpaka mataifa washangae. Na kuna sauti nzuri ya kuimba. Na babaiki. Kwanza hili nyumba ya mwisho mwisho ndio nimependa zaidi. Sitaogopa. Ukiwa na Yesu moyoni usitingishike. Mambo ni sawa. Hata vita vikija, Mungu amekutayarisha. Utaumia kidogo lakini utamuweza. Kitabu ni cha Isaia. Kitabu ni cha Isaia. Sema Isaia. Ndio. Ndio ili tuwe pamoja. Umeona umechangamka, hata wewe umeona ni mambo ni sawa sawa sasa. Usingizi ulikuwa unataka kunifanya mambo yasiwe sawa. Lakini sasa nimechangamka sasa. Sita usingizi moyoni, mambo Usingizi machoni. Roho inatamani ila mwili na macho. Acha tusikie. Lakini sasa uko sawa? Yesu amehakikisha. Haya.
Amen.
Ya.
Kitabu ni cha Isaia 42 kuanzia 5. Inasema, Mungu Bwana
Mungu ni Bwana.
anena, yeye aliziumba mbingu na kuzitanda,
Ananena yeye aliyeziumba mbingu na kuzitanda,
yeye aliyeitandaza nchi
yeye aliyetandaza nchi na mazao yake.
na mazao yake.
Sijui kama kuna mtu ameanza vizuri na huyu Mungu. Sikiliza vizuri. Ehe.
Mungu Bwana.
Yeye Mungu Bwana huyo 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 aliyekuumba wewe, huyo huyo aliyeniumba mimi, huyo Mungu Bwana. Ehe.
Bwana ni Bwana.
Ni Bwana. Mungu ni nani? Mungu ni nani? Unajua shetani hawezi kutaja Bwana. Huwa anataja Mungu lakini asindikiza akimaliza Bwana. Hata ukisoma kitabu cha Mwanzo, shetani hakusema Bwana Mungu, alisema ati Mungu wenu amewaambia ya kwamba msile. Hakuweza kusema. Ibrahimu alisema Bwana Mungu alituagiza hivi. Yeye akasema ati Mungu wenu, hawezi kumtamka kwa Bwana. Kwa hivyo Mungu ni Bwana wa mabwana. Haleluya.
Amen.
Na neno Bwana ni kitu kinachomiliki.
Amen.
Na ndio maana unapomilikiwa na mume wako unamuita nani? Bwana yako. Ukija kwa Mungu kila mmoja anamuita nani? Bwana. Na ndio maana jina la Yesu lina nguvu mpaka linaitwa Bwana. Kitu kilicho na nguvu lazima kiwe na Bwana. Ndio maana ukiniambia Bwana asifiwe sitaitika, lakini ukiniambia Bwana Yesu asifiwe nitaitika. Unaweza niambia Bwana asifiwe kumbe unamsifu Bwana yako. Amen. Haleluya. Lakini ukisema Bwana Yesu asifiwe utasema amen. Amen.
Amen.
Yeah. Kwa hivyo hizi salamu za Bwana asifiwe na pastor umalizi huko mbele. Unaweza kuona bwana wako mwingine, unaweza kuona sanamu wako unamuita Bwana. Unaweza kuona jinyoka lako unaliita Bwana. Alafu na mimi niseme amen. Namsindikiza nyoka niseme amen. Sema Bwana Yesu asifiwe, si Bwana asifiwe. Hata hapo umesikia Biblia inasema nini? Mungu Bwana. Alafu wewe uniambie ninasifu Bwana gani? Endelea.
Amen.
Ya.
Mungu Bwana anena,
Mungu Bwana anasema,
yeye aliyeziumba
huyu Mungu aliyeziumba mbingu na kuzitandaza dunia nzima,
mbingu na kuzitanda, yeye aliyetandaza nchi
yeye aliyetandaza nchi, miti na kila kitu zote, kila kitu, hata hizo tomato whatever, hata hiyo hoho ya 10, yote ni mali ya Mungu, kila kitu.
na mazao yake. Amen.
Hata hiyo nchi alitandaza, hata ukiona kuna mlima Mungu anaona alitandaza. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kila kitu kilichoko hapo duniani, kila mimea yote ni yeye ndo anaongea. Ni yeye sasa, hapo ndiye yeye mwenyewe anaongea. Anajiweka wazi kwamba mimi ndio nilifanya hivi, nikafanya hivi, nikafanya hivi na nikafanya hivi. Ehe, akiendelea kuongea anasemaje?
Yeye awapaye pumzi.
Yeye anayewapatia pumzi, pumzi haijawahi toka kwa mwanadamu. Adam, wakati alikuwa Adam hajapata uhai wa kutembea, alipopuliziwa pumzi la Mungu akapata uhai na akapata kuona na akapata kutembea.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana mtu pumzi, yani roho ikitoka, pumzi ikiwa haziko, sasa ukikosa hewa, ukikosa pumzi, ukikufa unaoza, unarudi katika mchanga.
Amen.
Lakini kwa sababu bado uko hai, amen. Haleluya. Kuwa na uhai kwa sababu ya ile pumzi ambayo Bwana amekupatia. Sasa pumzi ya Bwana alikupatia tangu ukiwa tumboni, na akakulea, akakulinda, akakufikisha mpaka leo anakuambia ya kwamba mimi niliyeziumba mbingu na kila kitu, na mimi niliyekupatia pumzi ya kufika 2025, ninanena na wewe leo.
Amen. Amen.
Sio mwanadamu.
Wanadamu walikuanzia, hata kama ingekuwa wanapeana pumzi wangekuwa wamekukatia hewa. Ama hujui? Eh?
Kweli.
Lakini ni Mungu. Ni Mungu. Ni Bwana Mungu wako anayekupatia pumzi.
Amen.
Hata sasa unavuta hewa.
Amen.
Na kuna mwenzako anavuta na sijui inaitwa oxygen. Lakini ile pumzi kidogo ambayo imebaki kwa Mungu ikienda, oxygen itakuwa inatokota tu hapo, lakini hakuna kazi inafanya.
Amen.
Ha! Shukuru Mungu.
Amen. Yes.
Pigia Mungu makofi sana. Pigia Yesu makofi sana. Kwa hiyo pumzi ulio nayo. Usitazame zile unavuta hewa, unarejesha ndani, unapeta peta. Kuna watu mahali alipo hapeti kabisa, haongei kabisa. Alafu una shida kusema amen. Aya, na unajua wewe Mungu asije akakupokonya na uko kanisani. Tafadhali shukuru Mungu, ushangilie, ujisikie uko huru katika nyumba ya Bwana. Sema amen, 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 amen. Hata wanadamu wakikukataa, Mungu hajakukataa, amekupa pumzi. Hata wanadamu wakikusema, Mungu hajakukusema, amekupatia pumzi. Hata wakikuroga, Bwana amekupatia pumzi. Haleluya. Amen. Wewe hujui kama umerogwa pumzi ya Mungu, lakini Baba amesema huyu hajafika siku zake za kufa. Wamekusema uanguke kimaisha, lakini amesema huyu atanitumikia. Umepitia vita vingi, karibu wachane na huduma, lakini Baba amekusimamisha. Watu wamekuangalia mabaya, lakini Jehova amekusimamisha. Sema amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Ringa nayo mwanangu, ni ya Mungu wako. Hata watu wakikwambia sijui shepu yako inakaaje, aliyekupatia pumzi ndio amekupatia shepu, aliyekupatia pumzi amekupatia shepu. Watu wakikwambia unakaaje, ni Mungu amekupatia hiyo, ni Mungu amekupea. Na utaenjoy 2025, utaenjoy upendo wa siku hiyo, utashangilia. Haleluya. Unajua watu walioachana na wao hata wataka inaendelea kwako. Wanataka kusikia magonjwa yanaendelea kwako. Wanataka kusikia unaishi kwa shida. Lakini sio wao wamekupatia pumzi. Mungu akikupatia pumzi anakupatia na riziki. Akikupatia pumzi anakupatia na riziki. Haukosi riziki wewe. Hata kama utalala na njaa siku fulani, lakini huyu Jehova, lakini huyu Mungu kwa sababu amekupatia pumzi, anahesabu niko na mwanangu, anahesabu niko na mtoto wangu, anahesabu niko na mtoto wangu. Na ndio maana ukitafuta, hata kama unapata, kimetoka kwa Bwana, hakijatoka kwa wanadamu. Hata mtu akikusaidia, ameguswa na Mungu ili akupatie. Mbona akupea wengine, amekupea wewe? Ameguswa na Mungu kukupatia. Hata kama anakusema kwamba ingekuwa sio mimi, sio yeye, ni Mungu. Yeye hana roho ya kupeana, hana roho ya kupeana. Ni Mungu amepeana. Kwa sababu una pumzi ya Bwana. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Mwanadamu hana chake hapa. Vyote vimeumbwa na Bwana. Tena Bwana ameanza mwenyewe akasema, mimi niliumba mbingu na vitu vyote duniani. Kwa hiyo kila kitu ni cha Mungu. Hata mtu akidai na chake, yeye hana chake. Vyote ni vya Bwana, vyote ni vya Yehova, vyote ni vya Masia. Uhai ni wa Masia, uzima ni wa Masia. Sema amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Hebu acha tuendelee, acha tuendelee. Yes sir, sisi ni wabarikiwa. Aya, wewe jivunie vile umevuta pumzi leo.
Amen. Amen.
Jivunie.
Yes.
Hauvuti pumzi kwa hospitali.
Amen.
Uko kwa nyumba ya Bwana. Wengine wanavuta pumzi kwa ulevi ya Bwana.
Amen.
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 Wacha wale maadui na wale majirani wanakupimia hewa.
Yes. Ndio.
Ai, hii hewa inayokuja nyingine Kuna kitu kinaenda kuongezeka, majirani atashindwa kuongea.
Amen.
Ana kitu chake hapa, ana kitu chake.
Yes.
Nimevaa mchawi atakuona ukiendelea, mawifi wachawi watakuona kuendelea, mandugu wachawi watakuona kuendelea, watu wachawi wataona kuendelea, utaendelea. Majirani wachawi wa hapa Likoni, wa kule milimani, utaona ukiendelea, utaona ukiendelea, utaendelea. Inatoka kwa Bwana, inatoka kwa Bwana, riziki inatoka kwa Bwana. Sema amen. Amen.
Amen.
Ah. Usiuelewe vile Mungu anakunenea. Si upate ufahamu vile Mungu anakunenea. Usiwe na shida kwa hii dunia. Ukimkosa Mungu ndio uwe na shida. Lakini ukimpata Mungu hauna shida. Hata ukisikia maneno unasikia ujasiri kwamba Bwana umeniambia nisiogope.
Amen.
Mwanadamu sio kitu, ila wewe ni zaidi ya kila kitu. Amen. Endelea, endelea. Sisi tumebarikiwa.
Amen.
2025 tunavuka na vishindo.
Yes.
Utawashutua watu.
Amen.
Wakikuona kwa sura, wewe utajiona mtu wa kawaida, lakini kwa sura yako haoni wewe, anaona Yesu. Anaona Yesu tu. Anaona Yesu tu. Kubali kuitwa mchawi. Kama mtu atajaribu vitu vyako atashindwa. Kubali kuitwa devil, kwa sababu naenda kuendelea. Utanunua vitu, utabarikiwa, watakosa majina, watakuita madevo, kwa sababu ni Bwana amebarikiwa, alafu yeye hajui, anajua madevo. Wewe unajua Yesu. Sema amen. Amen. Yes. Utaitwa devil. Wacha uone watu wakianza kubarikiwa wewe hapa. Hii 2025 utakuwa umejiingiza kwa chama. Hakika ninawaambia. Utaona. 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 Wajua wamezoea kukuona maskini. Wamezoea kukuona ukiombaomba. Wamezoea kukuona ukipata shida. Wamezoea kukuona ukiwa unahangaika. Lakini nakwambia Masia, Yesu anasema hivi, kubali saa hii kubadilisha majina. Mungu atakuita Israeli, wanadamu atakuita devil. Mungu atakuita Israeli, wanadamu atakuita devil. Mungu atakuita mbarikiwa, wanadamu atakuita devil. Achana na wanadamu, fuata ya huyu Mungu, fuata ya Masia, fuata ya Jehova, fuata ya Yesu, fuata ya Baba, fuata ya Bwana, fuata ya Mungu. Achana na wanadamu. Sema amen. Unajua mtu asiyejua Mungu, mtu asiyejua Mungu ana shida. Yeye hajui nguvu za Mungu. Akikujaribu na kitu akiona ameshindwa anakuita mchawi. Akiona unabarikiwa, yeye anaona baraka ni za devil. Kwani devil ana kitu gani? Shetani ni mwizi, hana kitu. Vitu vyote ni vya Bwana. Umesikia, yeye ndiye ameumba kila kitu. Yeye ndiye ametengeneza kila kitu. Yeye ndiye ameleta kila kitu. Hajasema shetani. Shetani hana kitu. Vitu vyote ni vya Bwana. Yesu peke yake. Tumeweka mikononi mwake. Anasema tutarithi na yeye. Tutarithi na yeye. Tutakula kwake. Tutavaa kwake. Tutajenga kwake. Sema amen. Yes. Endelea.
Amen.
Endelea.
Yeye awapaye pumzi watu walio juu yake.
Yeye walio juu yake.
Yeye awapaye roho.
Yeye aliyewapatia roho. Kwa hivyo roho imetoka kwa nani? Imetoka kwa nani? Sasa hiyo roho kama inamuomba Mungu, mbona isibarikiwe? Kama hiyo roho inamwabudu Bwana, mbona isibarikiwe? Mbona isibarikiwe? Mbona isipiganiwe? Mbona isitetewe? Ukimuomba Bwana, roho yako lazima ibarikiwe. Lazima roho yako itambue miujiza ya Mungu. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Yes. Roho tumepewa na Mungu, haijatoka kwa mwanadamu.
Amen.
Mwanadamu hata husiki, hata yeye hajui hata roho inakaa wapi.
Yes.
Yeye anaona moyo unapiga, anasema hapa ndio kwenye roho. Ona vitu palipo na moyo ndio kwenye moyo, ndio kwenye roho. Roho haionekani, inakaa kama upepo. Haionekani, inakaa kama upepo. Unajua Mungu amefananishwa na upepo.
Huwezi mshika Mungu na mkono, na upepo nao huwezi kushika na mkono.
Yes. Yes.
Hata sasa hivi Mungu yuko hapa na upepo uko hapa. Kwa hivyo Mungu yuko hapa, ako na roho yako, ako na maisha yako, anakupigania, anakutetea, anakulinda. Yes. Endelea.
Yeye awapaye roho wao
Yeye awapaye roho wao
waendao ndani yake.
waendao ndani yake.
Amen.
Ehe.
Mimi Bwana nimekuita katika haki.
Mimi Bwana nimekuita katika haki, sijakuitia katika shida.
Amen.
Sijakuitia katika kilio.
Amen.
Mungu akikuita amekuita katika haki. Mateso waendelee. Jamani, tumeitwa katika haki, hatujaitwa katika shida. Tutoke kwa shida, tutoke kwa shetani. Hey. Baba, umeitwa katika haki. Aya, hata ukidhulumiwa, hata wakikusema, achana na wao, achana na wao.
Amina. Amen.
Hata kwanza utaonyesha kivumbi.
Ndio.
Hii 2025 utakuja kuniambia.
Yes. Amina.
Mwambie atakuja kuniambia.
Amen.
Katika ulimwengu wa kiroho, hizo vita hizo sio vyako wewe, sio vyako kabisa, sio vyako mwanangu. Hata usiki hapo, hata ndoa yako usiki, kwa kazi yako usiki, kwa uchumba wako usiki. Mwachie Mungu kwa kazi yako, mwachie Mungu kwa nyumba yako, mwachie Mungu kwa watoto wako, mwachie Mungu.
Amen.
Atakunyoroshea hao, atakunyoroshea watu.
Amen.
Wewe hujui wewe. Hebu endelea.
Amen. Amen. Mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono.
Mimi Bwana, mimi nimekuita katika haki. Tena usifikiri nitakuacha, kwa sababu nimekuita na nimekuita katika haki na nimekuchagua mimi, si mwanadamu amekuchagua.
Amen.
Wewe unajua umechaguliwa na Mungu wewe. Wewe unajua umeitwa na Mungu wewe. Alafu mtu anacheza na wewe wakati umeshikwa mkono na Mungu. Yaani Mungu amekushika mkono. Yaani Bwana amekushika mkono. Mwingine anataka kuja kukuondoa kwa Yesu. Unafikiri atakuweza? Hawezi. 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 Aya. Kumbe ameshika mkono na Mungu. Yaani Mungu akushika mkono hivi. Alafu mwingine anataka kuja kukuondoa. Alafu anapigana na wewe wakati umeshika mkono na Mungu. Wanakusema maneno, kumbe Mungu anasikia. Wanakupiga vita, kumbe Yesu anakushika. Hawakuwezi. Ninarudia tena, hawatakuweza. Narudia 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 hiyo, hawatakuweza, hawatakuweza. Katika hata hawajui hiyo 2024 Mungu ndiye amekushika mkono. Lakini walitaka ufe. Aya. Walikuwa wanataka kukumaliza. Lakini amekuokoa na mambo mengi. Lakini imagine. Yaani mtu imagine atumeshika mkono na Mungu. Wewe unaona mtoto akiwa na babake anaweza kuchezewa kweli?
Hapana.
Babake anakuwa mlinzi. Hata akiona kanyoka anamshika. Kama kuna mtoto anataka kumpiga, anamwambia kwa nini unataka kupiga mtoto wangu? Kama nyinyi wa baba mkae hivi. Aya ye. Yaani umeshika mkono. Ati tena nasema hii nimekushika mkono. Yaani Mungu anaongea. Unajua neno linatoka kwa Biblia ni la Mungu wewe.
Amina.
Tena ameanza kusema mimi niliyeumba vitu vyote. Muumba wako wewe. Kumbe Mungu anakushika mkono. Alafu mtu anakudharau. Kumbe Mungu amekushika mkono. Alafu mtu anakupiga vita. Kumbe Mungu amekushika mkono. Wataona, watajua wajue, watajua wajue. Hii 2025 watajua wajue. Mkono wa Bwana utaonekana. Mkono wa Bwana utaonekana. Utaonekana. Hey! Hebu tumalize. Yeah.
Amen.
Wanadhani wanakuumiza, kumbe wanakutengenezea njia. Kumbe wanakufanya unapata ufahamu zaidi.
Amen.
Kwanza wanakuelimisha. Ya. Hebu tuendelee.
Na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu.
Na kukulinda na kukutoa uwe. Kumbe kuna watu watafanya agano na wewe. Najua nilikukosea lakini sasa nimekuja. Sitakukosea tena. Ngoja mke wangu unisamehe kabisa. Unajua ngoja Bwana anaomba msamaha. Bwana sasa alikuacha 2025 uking'ang'ana peke yako, wacha vile Mungu atakupigania. Atajileta tu. Utamuona huyo bibi pia aliyebeba vikapu vyake na maleso yake atakuja kukusikia kwa ngao zingine mwenyewe, atakusikia watu wanagonga mlango. Kama kuna mtoto alidanganywa na vipesa vyake akakutoroka, alidanganywa na kandoa kaka akakutoroka, akasema wewe si mamako wala si babako, utamuona. Wajua alikutoroka kwa sababu hauna pesa. Alikutoroka kwa sababu kwamba wewe ni maskini. Najua mama ulitorokwa. Wewe ngoja. Ngoja. Mungu anasema hawa watu watakuja kufanya agano na wewe. Baba, mimi siondoki tena. Mama, mimi siondoki tena. Mimi nimefika, na kama kuna mwanamke mwingine tutabanana hapa hapa. Ngoja. Sasa hiyo amekuja. Siondoki no. Maana amepata, umesikia umepanda, umepanda. Na unajua wanawake wakisikia tu kwamba sasa hivi umeanza kuinuka una pesa, roho inababaika. Anaanza kuulizia ameoa. Akiambiwa ameoa anasema basi nafikiri ni mimi. Mimi ndio bibi yake. Ulikuwa wapi wakati nikimuomba Mungu wangu? Ulitoroka 2024 unakuja 2025. Ngoja, ngoja. Ngoja. Utajilazimisha. Utajiweka hapo. Nasema si lazima uende ukatoe mahari. Utaongea na wazazi. Bwana naye anakuambia alikuwa ni shetani. Alikuwa ni nani? Sasa sasa shetani yuko wapi? Ameenda. Sababu nimefanikiwa. Sababu niko na biashara. Sababu nimekaa kwangu nimetulia. Sababu ninaendelea na maisha yangu. Ndio shetani ameenda. Lakini nilikuwa nateseka, shetani amerudi. Sasa wewe mwenyewe ndio utakuwa na jibu la kumjibu. Mradi mimi nitakuwa nimekuombea na Mungu amefanikisha. Si ndio? Si ndio? Kwa hivyo kuna watu watakuja kuweka agano na wewe. Kama uamini, kata damu yangu na mimi kata damu yangu. Sikuachi no agano. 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 Kwa sababu Mungu amekushika mkono katika hizo shida, katika kilio, akakufanikisha ukawa mahali pengine. Sasa hivi imejitokeza jikomo. Lakini si umewasamehe? Si umewasamehe, tumeanza na msamaha. Si kama hujaolewa akija mzee si utampokea? Mbona imekuwa ndio na umesamehe? Akija mzee si utampokea? Unajua tuseme ukweli. Akija mzee si umpokee tu. We mzee mama akija nawe si umpokee tu. Kama hujaoa. Kama umeoa ndio unamwambia sasa wewe usiniharibie ndoa. Sasa unamwambia usiniharibie ndoa yangu. Unamwambia mimi nimeokoka siwezi kuwa na mabibi wangapi? Mimi nimeokoka siwezi kuwa na mabwana wangapi? Kwa sababu unakuwa ukipenda mabwana wawili hawapendeki, utapenda huyu na uache huyu, uchukie huyu. Ni kweli?
Ndio. Yes.
Kama unaye sasa mutunze, sawa? Asikuponyoke. Hii 2024 mapenzi yakazidi. Na kwa wale waliotorokwa, kama haujampenda yule mwingine, siwezi kukushauri ushauri mbaya, lakini ndani ya moyo wako kuna ushauri. Lakini kumsamehe umsamehe. Hata kama utaolewa na mwingine. Si ni sawa?
Manake anataka kuja kufanya agano na wewe. Ha? Utakubali afanye agano na wewe? Ale kiapo, agano ni kiapo. Anaapa na Biblia. Anasujudu mara 7. Anakupigia magoti mpaka anatembea na miguu. Na akipigia hapo mwanamke naye unamfanya anakuwa na pembe nyingi sana. Yaani mpaka anatembea na miguu anasema kimempata, kimemramba. Umehubiriwa na unataka kikawarambe wawarudi ama kiwarambe na waende? Kiwarambe na waende. Kiwarambe na waende. Wachawi ni wangapi hapa? Eh? Unajua kuna kitabia ikiwa kwa roho yako. Amen. Na hii nikisema walio ambao wanampenda Yesu ni wangapi? Watanyosha hata kama ni waongo, si ndio? Na hata kama mtu ana roho mbaya katika roho yake na yeye hajui kama ni mchawi, lakini anapenda tabia za kichawi chawi, wivu wivu. Nikiuliza wachawi ni wangapi, hawezi kunyosha mkono, na yeye badala anyoshe mkono tumuokoe. Unajua uchawi ni roho mbaya. Na mimi nataka nikusaidie. Wachawi ni wangapi? Amen. Haleluya. Wakristo ni wangapi? Sina la kusema. Wabarikiwa ambao wanajua wanabarikiwa huu mwaka ni wangapi? Huu mwaka wanajua ni wangapi? Haya, ngoja, ngoja. Sawa. Haya. Tukae ndio niongee vizuri. Sasa wacha niende hapo kwa sarakasi yenyewe. Wale wanajua hizo dhambi ambazo walizifanya 2024 bado 2025 watazifanya. Mkono. Usharati. Uzinzi. Kwa hivyo unasema hutafanya. Wangapi wanasema watafanya? Utafanya usharati? Ha? Wanadanganya. Leo vile ni mwaka mpya nimeachana nayo kabisa. Hiyo ishara ya mikono unafaa uinuke ndio nijue huja. Waliotubu twende. Yaani watakuniambia hata ukitongozwa, ukidanganywa na vipesa na whatever, mpaka akuoe, akuweke ndani. Kama hata kuweka ndani atakuacha hivyo hivyo. Atakusoma namba, utamringia. Hebu example ya maringo. Haleluya. Sasa ringa kwa sababu umempokea nani? Haleluya. Ringa kwa sababu umempokea nani? Wacha uitwe kuwa na maringo kwa sababu ya kutetea Ukristo wako. Amen. Sasa tukae, kumbe sasa umeokoka kweli. Hii mwaka kataa kabisa roho ya uzinaa, roho ya uzinzi, roho ya usharati, roho ya uongo. Yaani hiyo maroho yakae mbali. Hata kakija kakidanganya, sijui oh, mwili unauma, sijui oh, mawazo, sijui mandoto. Sema shetani wewe, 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 nimekuonea mbali sana. Nilikuonea 2024 na nikakumaliza hapo 2025 nikuingia. Kama umetumwa na mchawi, wacha mchawi akawe msharati akalale na wachawi wenzake. Amen. Hii injili ni tamu. Hii Yesu ni mtamu. Hakika mwanangu, ukibadilika, ukijaribu kwa hata sikujaribu, taka kuwa mtakatifu, taka kuwa mwaminifu, uangalie hizo baraka kama Mungu atazimimina kwa mtoto wake ambaye amemwita kwa haki, ambaye amekubali kutembea na katika njia za Bwana. Haleluya. Yes. Endelea. Usikubali mwili wako ukachafuliwa mwanangu. Usikubali, wewe ni hekalu takatifu sasa. Umeokoka upya, umetubu, umeokoka upya.
Umemwambia Mungu nisamehe, nisamehe, amekusamehe. Ninaamini sasa tumesamehewa. Biblia inasema kumbuka ni wapi ulipokosea, rudi tena ukatubu na alafu uendelee. Amen. Sasa endelea, usirudi nyuma, usisulubishe Yesu mara ngapi? Yes, endelea.
Amen.
Yeah.
Na kukutoa uwe agano la watu
Na kukutoa kuwa agano la watu
na nuru ya mataifa.
Mwanangu. Mwanangu, siuitike mwanangu, mtoto wangu, my daughter, my son. Ay. Kumbe kuna mahali kulikuwa gizani gizani, hata kulikuwa na kuna vinguo ukivivaa huambiwi ni smart, sababu hauna nuru ya Yesu. Lakini kumbe tumempokea nuru ya Yesu. Sasa nasema utaenda kuangaza hata kazini, yani boss akikuangalia kutakuwa na kibali kingine, kibali cha mabosi, utapata maoda kubwa kubwa, kazi zile za fedha, biashara hii. Utaonekanaje wewe? Ukibarikiwa, Yesu anajitukuza ndani yako. Kuna watu watakuja kukuuliza imekuwaje ukafikia hapa? Ni nani amekutendea hapa? Huyu dada anafanyiwa harusi kubwa. Huyu dada ameendelea, mume wake anajenga. Huyu dada hii biashara ameifungua na pesa gani? Huyu dada hichi kiwanja amekinunuaje? Huyu dada hii ploti alipataje? Mimi nasema hivi, wanafiki wabaya, eh? Kama mtoto wako ataolewa hii, utakuja ona watu wakiiba mchele, unasema hauna nyama na anatoroka nao. Hata toka mpaka ajue keki imeisha ama imebaki. Bibi harusi huyo yuaenda, lakini watu huko ni zombe tu. Mbona nimekosa? Mbona? Amen. Yaani watu ambao Mungu amewabariki wako na haki wameenda, waliobaki ni mazombi. Sasa wanang'ang'anikia mchele. Bibi yuko kwa honeymoon, anaulizwa mbona siku hizi hatumuoni? Vijana wangu, oleweni, hata kama kuna mtu atasikia wivu, olewa. Kwanza hautaparara huu mwaka, hautaparara. Parara hapa. Hakuna roho ya kuparara. Yaani ushike mkono na Mungu parare. Ushike na mkono wa Mungu parare. Mama, hakuna kuparara. Hata kama utakaa nyumbani, huyu mzee atabarikiwa na fedha, atakung'arisha huko nyumbani. Aya, aya, aya. KK, huyo mama hata parara. Atang'ara. Aiye. Unasikia Sedi? Huyo hata parara atang'ara. Wewe. Mungu ataenda kuwabariki hao mabwana. Na chochote atakuwa hakuna mahesabu hapo, unawekewa pesa, unajipanga.
Amen.
Kama umeamua kuwa mchafu ni wewe mwenyewe. Ukioa bibi mchafu umeoa mashaka. Umeoa shakaola. Mtu anakaa kwa msitu na ogi. Wewe umeoa shakaola. Amen. Mungu amekaa mtamu ni mwenyewe. Hii miaka tunaingia. Mimi huwa nikitamkiwa kinywa na nabii nasema hiyo ni yangu napokea. Hiyo ni yangu napokea mimi. Mungu anaenda kuninawirisha. Amesema niutafute ufalme wa Mungu na ninazidishiwa. Sasa shida wapi ni kutafuta ufalme wa Mungu? Na huku mengine ninazidishiwa. Huku chakula ninalishwa. Tena na mnataka kuvaa. Mbona ni kawaida ya mwanadamu hizi vitu anavihitaji. Yaani Mungu anajua hiyo. Yesu anajua hiyo. Baba anajua.
Mungu anajua. Anasema tutafuteni ufalme wa Mungu, maana anajua nyinyi mnahitaji kula na mnahitaji kuvaa. Kitu tumeua nyoka wa vichwa saba, utanawiri. Nije nikuona unakaa kukonda konda hapa, nitakuuliza. Yaani Mungu akupe chakula, akupe kila kitu. Ukiona unakonda konda ovyo ovyo na chakula kiko nyumbani, wewe ni mchoyo, hata ukila na mume wako haushibi. Hata ukila na mume wako haushibi. Unapenda kula ukiwa peke yako, na chakula cha peke yako hakinoneshi. Wacha nikwambie, chakula cha peke yako hakinoneshi. Chakula cha kichoyochoyo hakinoneshi. Wewe angalia wale wanaokuwa wachoyo wachoyo. Wanakula na wanoni. Mimi nakwambia, wewe angalia mtu ambaye ni mchoyo amenunua viazi vyake anajificha. Ah, huyo sifikiri anatafuta afya, huyo anatafuta shida. Yesu yeye aliombea chakula, watu wakakula, wakatupa vile wanataka. Usiseme Bwana nimetoka ndio unafundira. Sometimes tamani kuja kula na yeye.
Amen.
Unajua hata ukila na mume wako unasikia ukila na watoto wako unasikia eh. Lakini wewe watoto mwenyewe unajifungia chooni, unaona kukula chakula chooni. Alafu unataka unone. Unajua hata huduma ya uchoyo hiyo kanisa haiendelei. Fanyika kazi kwa watu wengine na pastor wao unawafungia. Eh? Sometimes hata kama mzee amekaa aje, usifikiri wazee wanapenda kudekezwa, mlishe. Mnyoshe mkono hata kama anasema wewe na wewe unacheka cheka. Oh, oh. Unajua sisi tunapenda hivyo. Oh, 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 oh. Sisi huwa unatuona wazee lakini hatuzeeki. Usifikiri mzee anazeeka. Ukumbushe mimi mambo ya kitambo. Naona nacheka tu anarudi kama hamuzeeki nyinyi.